David Gachupa ni mkimbizi kutoka DRC aliyekimbilia hapa miaka 17 iliyopita baada ya eneo analotoka huko DRC kukumbwa na vita. Anadai vitendo vya ubaguzi vinavyofanywa na baadhi ya raia wa Afrika Kusini vinampa tumbo joto na hali bado anataka kuendelea kuishi Afrika Kusini.
Sasa sisi hiyo hali ndugu yangu haitupendezi sana, kwa sababu unajua sisi wakimbizi na hapa tunaishi kwa maisha yetu ya barabarani. Sasa wakiwa wanatusumbua hivyo ni kama wanatutuma sisi tukimbie kwenye hii nchi, na sisi bado tunapenda tuishi kwenye hii nchi.
Raia wengi wa kigeni wanaamini kuwa serikali ya Afrika Kusini haina matatizo na wageni kama sheria za nchi zinafuatwa na ni watu wachache wanaozusha vurugu dhidi yao, kama anavyoeleza Ramadhani Midole, Mtanzania anayeishi na kufanya kazi hapa Pretoria.
Zamani tulikupo ni wageni wachache, lakini sasa hivi tupo wengi sana, umeona. Na kuna baadhi wanavyofanya tunavyofanya sisi wageni inakuwa sio kitu kizuri, lakini kama wanavyotaji wao tunaishi nao vizuri, hawana matatizo yote hawa watu. Ni watu wakarimu na wastaarabu sana. Kama angekuwa hivyo, mimi hapa na miaka 20 basi kupotelea washaniua.
Gachupa anasema serikali ya Afrika Kusini na wajali wageni na ni watu wachache tu ndio wenye kuleta matatizo kwa wahamiaji.
South Africa ni nchi ambayo inatupenda, kwa sababu ingekuwa kama haitupendi kama hivi zamani tumeshakatoka. Isipokuwa tu ni watu wachache ambao wanaleta mambo yao ya kusema wanachukia wakimbizi. Lakini najua government ikikaa chini hilo jambo ni jambo lidogo sana, na tunaomba na lenyewe walikalie chini waangalie ya kulitatua.
Baadhi ya wakazi wa hapa Afrika Kusini wanawashutumu wageni kwa kuwa chanzo cha biashara ya madawa ya kulevya, ukahaba pamoja na kuchukua ajira zao. Prince Fekade anasoma chuo kikuu cha Afrika Kusini UNISA. Anasema raia wengi wa Afrika Kusini hawana matatizo na wageni wanaoishi kihalali na kufuata sheria za nchi na kwamba hana mashaka juu yao.
With those that are here on legal basis, I have no problem with them.
Sina matatizo na wale wanaoishi nchi hii kihalali, tunaweza kuishi nao. Lakini pamoja na hayo, wale wanaoishi kinyume na sheria wanatakiwa angalau waishi na tabia njema.
At least organizing themselves and ensuring that they return to the country on good standards.
Mwaka 2015 na 2018 taifa hili lilishuhudia visa kadhaa vya ghasia dhidi ya raia wa kigeni katika miji ya Durban na Johannesburg, hali iliyokemewa na mataifa yote ya Afrika. Amiri Malengwe ni mchambuzi na mkazi wa muda mrefu jijini Johannesburg nchini humo.
Kipindi cha ubaguzi walikuwa ni kama mifumo wanaita ya industrial revolution, kwamba wao tu wanaingizwa katika magodown wanafanya kazi, wale wenye elimu wataingizwa katika maofisi. Kwa hiyo mifumo yao wa kupata kipato chao ni rasmi zaidi. Sasa uchumi ulipoanza kuharibika, uchumi wa dunia kuanzia 2007, ndo nafikiri matatizo yalipoanza. South Africa pia iliathirika kama nchi zingine katika swala la global economic crisis, ile depression 2007, 2008. Kwa hiyo ndo maana nafikiri zile machafuko ya kwanza yalitokea 2008 kama unakumbuka, ya kwanza kabisa. Kwa hiyo yanahusiana zaidi na uchumi na fursa za kiuchumi.
Mashambulizi ya chuki dhidi ya raia wa kigeni hutokea mara kwa mara Afrika Kusini, ambapo wenyeji hususan vijana wamekuwa wakiwashambulia wageni kwa tuhuma za uhalifu pamoja na kuwapora ajira nchini mwao. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.